Katika vitabu na katika maandiko yote yalionyesha binadamu aliumbwa na tabasamu, lakini katika maandiko hayo hayo alisema kwamba siku ya mwisho tutakuwa na watu wengi ambao tumekusanyika, lakini usifikirie mbali sana, rudi hapa hapa katika dunia ya sasa. Huu ni mkusanyiko wa The Young Africans kuelekea parade ambalo watalifanya hivi karibuni. Wa Young Africans watapita Msimbazi kuelekea Jangwani. Shughuli ni watu na watu ndio hawa. Hii ni kijani na njano ambayo imetaradadi hapa Karume. Mimi nisiwe mwingi wa kuzungumza, niko na wana Yanga hapa. Bwana, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Sogea hapo je tupige story bwana. Bwana, leo umevaa hapa Champions 2025 2026.
Ndio.
Bwana, unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Mbwana.
Unatokea wapi mshikaji wangu?
Natokea Singida mwanangu.
Ah, mwanangu umetoka Singida?
Singida mwanangu kwa ajili ya hili jambo.
Acha basi.
Kabisa.
Kwa hiyo mwanangu umetoka Singida kuja kuiangalia Young Africans.
Kuja kuwashangilia Yanga mabingwa mara tano mfululizo.
Kwa hiyo kwa hapa umefika lini hapa?
Nimefika jana jioni.
Kwa hiyo hapa ratiba yako ipoje kwa leo?
Ratiba yangu leo saa 3 narudi na ABC kwenda Singida.
Bwana, sio mchezo.
Eh, mwanangu. Sio mchezo.
Anyway, leo Young Africans mnashabikia ubingwa wenu mara tano mfululizo. Nyinyi mashabiki kwanza mna furaha kiasi gani kwenye hili?
Furaha kubwa kupitiliza kwa sababu kwa mara ya kwanza msimu huu tumepata shida kweli kweli kiasi kwamba yani hatukuwa na uhakika kwamba tunachukua hili kombe, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu na upambanaji wa wachezaji wetu na uongozi chini ya injinia Hersi Saidi tumechukua hili kombe kwa mara ya tano mfululizo. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana, na matarajio ni kwamba mwakani tena tunabeba mpaka mara 10 mfululizo. Hawa jamaa mpaka wachoke, yani watalia sana.
Ilikuwa ngumu kiasi gani kutamatisha msimu huu ukiangalia baadhi ya wachezaji wenu kupata majeraha mara kwa mara na mpaka sasa mmefikia hapa? Hii inawapa taswira gani nyinyi Young Africans mashabiki?
Kwa kweli kilichotusumbua zaidi ilikuwa ni majeruhi ya wachezaji wetu muhimu, hasa wale muhimu sana ambao tulikuwa tunawategemea kwamba wangepushi, lakini kutokana na changamoto za hapa na pale wametuchelewesha tu, sio kwamba kulikuwa na ugumu, tumecheleweshwa. Na mechi ambayo naikumbuka ilikuwa ngumu zaidi ilikuwa ni mechi ya Yanga na Dodoma. Siku ile nilisahau hata kifaa cha usafiri nilichoenda nacho pale uwanja wa Airtel.
Acha bwana.
Nilikuwepo mle ndani mwanangu, nimetoka natafuta bajaji, kumbe nilikuwa na usafiri na jamaa zangu.
Kwa hiyo usafiri uko nao lakini
Nilisahau kabisa kama nina usafiri. Kwa kweli ngoma ilikuwa ngumu.
Turudi sasa kwenye ubingwa. Leo mnaanzia pale Msimbazi kwa watani wenu, alafu mnaendea Jangwani. Hii kwa upande wako kama ingekuwa una amri yako ungeomba mkae muda gani pale Msimbazi?
Pale Msimbazi nataka tukae masaa matano.
Yanatosha?
Matano kama ilivyo kombe la tano. Masaa mangapi? Matano. Kama ilivyo kombe lenyewe na la tano mfululizo. Matano nafikiri inatosha kuwakera. Na nilikuwa napendekeza uongozi wetu kama itapendeza, angalau basi kila itakapofika saa 5 kila siku tupite pale hata dakika 5 watuone.
Bwana.
Watuone tu wale jamaa zetu.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana ndugu yangu.
Young Africans wakiwa na jambo lao hakuna wa kuwazuia, lakini cha kufurahisha kwenye mpira bwana, furaha na huzuni vyote huwa vinatamatishana kwa muda mmoja, lakini leo hii ni furaha tu ambayo iko hapa. Mkono wangu hapa, mama, mama, shikamoo.
Baba ujambo?
Sijambo mama, angalia huko. Mama, mama umetokea wapi?
Buguruni kwa Mnyamani.
Acha basi. Mama umependeza.
Asante.
Mama, kabla hajafika mbali, una mwanao kwa kama mwanae kwa Yanga?
Mwanangu mnaye.
Ana miaka mingapi?
Ona mpaka mwanangu gani?
Yote wa kike.
Mmoja naye hapa hapa nikuja.
Yuko wapi?
Huyo hapa mwanangu.
Acha basi.
Na
Una hapa kidogo kama mimi jenzi.
Ni?
Waambie mdogo mdogo kama mimi.
Yupo ila hajamaliza shule.
Kwa hiyo mama leo umechukua nao wote ambao wamekuja kuangalia ubingwa.
Nimekuja kuangalia ubingwa. Maana kila siku wanatuambia wajinga.
Acha basi.
Wanajiona wao wanajua kucheza, wanajua mpira, watuambia sisi wachezaji wetu wakiumia tunaomba tunatoa kafara. Sasa kama sisi tunatoa kafara, kwa nini wao wasitoe kafara? Sisi tunashinda kwa sababu ya kafara, na wao watoe kafara. Sasa sisi tunachezea mpira, hatuchezi kwa makafara, tunacheza mpira. Mpira wote mguuni. Wanaongelea maneno, sisi tunyamaza kimya, kazi yetu tu uwanjani.
Kwa mama una furaha kiasi gani bwana?
Yaani na furaha sana kama siku nilozaliwa na mama.
Acha bwana.
Haki ya Mungu.
Kwa leo mnapita Msimbazi.
Yaani leo tunapita Msimbazi na kama unavyoniona mwanangu, kasoro kichwani ndio sijavaa kilemba cha Yanga. Nadhani nimevaa kanga ya Yanga, t-shirt ya Yanga na alafu na wachezaji wote, sina ubaguzi. Umeelewa? Sina ubaguzi, nimechukua wachezaji wote wote.
Mama, ulitegemea wingi wa watu hapa ulipofika au ulikuwa kama mshangao kwako?
Unasema?
Ulitegemea huu wingi wa watu hapa umekuwa mshangao kwako?
Hapa sio ni mshangao. Yaani mimi sio ni mshangao, unajua kabisa leo ndio sikukuu yetu. Yaani leo kama ni mwali tumemtoa. Kama ni mwali leo tumemtoa. Tuna uchungu sana ule mwali wetu. Sasa ule mwali alikupo ndani. Wanamsubiri mwali leo tumtoe na mwali katoka. Tunamshukuru Mungu. Tunamwombea Mungu Azam ashinde.
Hapo kwenye Azam hapo kwa nini hamtaki mwenzo atachukue kombe moja?
Sisi kwenye odo yao tumtaka achukue kombe.
Kwa nini sasa?
Chuki. Unambaje chuki nichukie, roho yangu niachie. Kwa maana yeye anatuchukia sisi Yanga. Washabiki zao wanatuambia sisi tunatoa kafara. Walishawahi kutuona tunavyopiga kafara. Kila tunachokifanya sisi Yanga kibaya, wao wanafanya vizuri. Sasa sisi tunafanya vibaya, leo tumepita tumechukua kombe na bado wao kazi yao kulimia dole. Mwaka huu tunafika kule, kufika hawafiki.
Mama, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Mambo, njoo njoo. Mambo.
Mzima. Mzima.
Natoka wapi?
Natoka hapo Buguruni.
Umependeza.
Asante.
Wewe mama.
Mama yangu.
Kwa mimi hapa mimi mama mkwe kwa hiyo.
Ah, babangu mdogo mdogo sikutaki. Nataka baba mkubwa.
Nataka baba mkubwa?
Kwa nini? Sikutaki, nataka baba mkubwa.
By the way, mama yako ngapi kufika hapa kwenye
Mdogo. Mamangu hii mara nyingi, yani mara 5.
Acha basi.
Ndio tuko hapa kila siku.
Kwa ni sherehe zenu hizi?
Sana.
Kwa hiyo nyumbani mmetoka watu wangapi kuja hapa?
Tumetoka watu 100.
Nyumbani 100?
Hadi na majirani.
Acha basi.
Hadi Simba hapo hapa.
Mimi nimemwona tu hapo.
Hadi Simba hapo.
Basi wewe sasa mmekuja hapa, mnaanzia hapa Karume alafu mnaenda Msimbazi. Hapo Msimbazi, wewe kama wewe itakuwaje hapo?
Vibe lake la kutosha.
Kama nakuona.
Yaani kama na vumbi mpaka machoni.
Acha basi. Kwa sasa masaa 5 yatatosha?
Madogo hayo atatuongeza tu.
Wataongeza? Asante bwana. Bwana, kama nilivyokuambia, ili upate habari zote hizi kupitia hapa Anwaary TV, hakikisha kwanza una subscribe, una like na kucomment. Hapa tunaendelea kupata taarifa. Niko na mwanangu sana hapa, amepiga mapigo ya kizamani. Mwanangu, iko kofia inaitwa pigo gani hizo?
Hii nyuma mbele, nyuma mbele.
Nyuma mbele. Kwa hapo unaashiria nini kwa siku ya leo?
Of course tumekuja kwenye parade ya ubingwa, tumekuja kusherehekea ubingwa. Yeah, ujue kuchukua ubingwa sio kitu cha masiara.
Sahihi.
Yeah, yani timu ifanye kazi ya maana. Yaani timu ifanye kazi ya maana. Yaani ubingwa upewe ovyo ovyo mpaka ushinde.
Unataka kusemaje?
Mpaka ushinde. Kwa hiyo tunaambia, tunapata taarifa kwamba hao wengine hao watakaa sana. Watasubiri sana mpaka tuchoke.
Bwana, hapa tutakuwa na mambo mengi sana, tutaonana baadaye mimi na wewe.
Hamna shida.
Bwana, mambo ni mengi kama nilivyokuambia. Kwenye dunia hii kuna asali nyingi, lakini huwezi kuitaja asali na kuiacha asali ya mpira. Hii ni asali ambayo haiti mdomoni, bali inakaa mguuni na watu wengi kuizungumzia, kuiweka kichwani kama historia. Mimi ni Ashraf Saidi Musa kutoka hapa Anwaary TV. Hakikisha una subscribe, kushare, kulike na kucomment, unapata habari zote za kutoka Anwaary TV. Kaa hapo hapo, matukio mengi utayapata kutoka hapa.